Naam, hii ni Mitikasi Leo, makala kutoka BBC yaliyomo. Msimu wa sherehe umekwisha na fedha pia nazo. Je, fedha zilizosalia zinaweza kukukidhi mwezi mzima? Tunakupa vidokezo vya kustahimili mwezi wa Januari na jinsi ya kujipanga kifedha mwaka mzima. Baadaye, mchakato wa biashara ya korosho umeangaziwa tena nchini Tanzania. Kulikoni? Tutakujuza. Alafu kisha utaweza vipi kuifanya kuwa ada hatua ya kuweka akiba na kujikwamua kihela unapopatwa na mahitaji ya dharura? Tunakupa suluhu. Kutoka studio zetu za Nairobi, masalheri popote ulipo na karibu katika Mitikasi Leo, makala kutoka BBC. Hiki ni kipindi kinachoangazia taarifa za biashara zinazokuhusu. Tunakupa maelezo, uchambuzi wa kina pamoja na maoni yako. Langu jina ni Lynace Mwashighadi. Habari za mwaka mpya. Baada ya starehe za likizo, ni wakati wa kurejelea gharama. Sasa angalabu kuna usemi wa kuashiria magumu ya mwanzo wa mwaka almaarufu njaa Januari. Usisononeke, tutakupa vidokezo vya jinsi ya kujistiri licha ya hela finyu. Sasa utafiti wa chuo kikuu cha Scranton huko Marekani unadhihirisha kuwa ni 8% tu ya watu wanaofikia malengo ya mwaka mpya. Utafiti huo pia unasema kuwa 75% ya waliohojiwa walielezea kushindwa kutekeleza malengo yao ya mwaka mpya baada ya wiki moja tu. 64% walishindwa kutekeleza baada ya mwezi mmoja tu, huku 54% waliohojiwa wakieleza kuasi maazimio yao ya mwaka chini ya miezi 6. Hebu tazama hisia kwenye Twitter. James Hambini anasema kwamba ameasi malengo yake tayari, lakini anatazamia mwaka 2020. Sasa na iwapo unaona ni hayo tu, Beka Ramos anasema kwamba una nafasi 365 za kujirekebisha. Tulioshirikisha wataalamu wetu chini ya nembo ya Mia Bora kutupa vidokezo vya jinsi ya kukabili magumu ya njaa Januari.
Kitu cha msingi kabisa cha kufanya ni kuweka mipango yako ya kiuchumi vizuri, kujua kabisa nina majukumu gani na kitu gani ambacho natakiwa kufanya mwezi Januari na namna gani ambavyo naweza nikasurvive.
Una mwezi mkubwa kuliko pesa. Ni rahisi basi tuanze huu ni mwezi wa kutafakari, lakini ni mwezi wa kufanya matumizi madogo, lakini sio lazima uspend kama hauna pesa, kwa sababu nafahamu kabisa huu msongo wa mawazo ambao unahusisha na masuala ya pesa inaweza ikasababisha hata masuala ya afya kudhoofika.
Na pia unaweza hakikisha ya kwamba unapunguza gharama ambazo si muhimu sana kwa sasa. Kitu ambayo ingine unafaa kuepuka ni kuhakikisha kwamba huchukui deni ambazo kesho zitakuletea shida zaidi. Watu wengi hawana pesa na hivyo basi wanaamua kuchukua madeni.
Kwa sasa tunajumuika naye Patrick Wameyo, mtaalamu wa fedha za kibinafsi, tujuze zaidi kuhusu suala hili. Shukran kwa kuwa nasi.
Asante.
Njaa ya Januari imekuwepo hapo awali, lakini tatizo lipo wapi?
Tatizo ni kwa mpangilio ya watu, manake tuna mshahara ya miezi 12, lakini kwa mwezi mmoja Disemba tunatumia mshahara ya miezi 2, ambapo watu wengi huwa hawana mpango ya Christmas, lakini kwa vile walio karibu nao wanafanya vitu, wanaanza kwa nini, ni kama kuigiza. So unakuta mtu ametumia pesa yenye hana, ambapo mambo kama school fees itakapokuja January, zile pesa zingeenda kwa school fees, zingeenda kwa zile mpangilio za zilio muhimu, zilitumika tayari. So unaanza kukopa kopa pesa pale kwa systems za hizi za apps ama nini, whichever way unatumia pesa yenye hauna. So unaanza mwaka kwa deni, kitambo ufike December, usipoziba ile ufa utakuwa na ufa iliyo kubwa kabisa. So kosa mipangilio ndio shida kabisa.
Tujipange vipi sasa?
Ya kwanza ni kuwa na one or two plan items zenye unajua utafanya. Na Krismasi na mambo kama hizo zenye lazima pia zipangie kiasi kulingana na mfuko yako. So that isiwe kwamba Christmas inafika na hauna anything isipokuwa mshahara ya December. So that vitu kama education, vitu kama school fees zenye huwezi hepa, tayari ulizipangia mapema, ambapo ukifika Januari tayari zimetimizwa. Ukifika pale kama hujatimiza, basi Krismasi iwe ya hali ya chini. Yeah.
Shukran sana kwa wakati wako.
Asante.
Kwa sasa tupie taarifa za kimataifa kuhusu biashara, ambapo Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo imeendelea kushuhudia kufungwa kwa mtandao huku tangazo rasmi la matokeo ya uchaguzi wa urais likiendelea kusubiriwa. Upinzani umesema unaamini kufungwa kwa mtandao ni njama ya kuzuia kupinga matokeo ya uchaguzi, lakini serikali imesema hatua hiyo ni ya kuzuia kuenea kwa habari za uongo. Sasa serikali ya Ghana imeidhinisha zaidi ya dola milioni 400 ili kuisaidia benki sita ambazo zina usimamizi mzuri kuafikia au kutimiza kanuni ya benki kuu ya nchi hiyo, ambapo kiwango cha chini kabisa cha fedha zinazohitajika kwa benki kuhudumu ni dola milioni 80. Kinyume na taarifa za serikali, madaktari nchini Zimbabwe hawajasitisha mgomo wao ambao wanadai malipo bora na mazingira mazuri ya kuifanyia kazi. Na sasa chama kikubwa cha walimu nchini humo kimetangaza kushiriki mgomo kuanzia kesho, huku kikitaka mishahara ya wanachama wake ilipiwe kupitia dola za Marekani. Hii ni Mitikasi Leo kutoka BBC, tutakayoangazia baadaye jinsi unavyoweza kuweka akiba ili kujisaidia katika siku za usoni, hususan wakati una dharura. Biashara ya korosho imezua gumzo tena nchini Tanzania mwaka huu. Hii ni baada ya Wizara ya Kilimo nchini humo kuzifunga akaunti 3,000 za wanunuzi wa korosho wasio na mashamba maarufu kama Kagomba. Rais John Magufuli amepongeza hatua hiyo akisema kwamba sharti mchakato wa kuuza zao la korosho ufanywe kwa utaratibu mwafaka utakaolenga kuwasaidia na kuwafaidi wakulima halisi wa zao hilo. Sasa mwishoni mwa mwaka jana, Rais Magufuli alitoa agizo kwa korosho zinazotoka kwa wakulima zinunuliwe kwa zaidi ya dola 1.3 kwa kila kilo kabla ya kutafutiwa soko, mchakato ambao uliendeshwa na jeshi nchini humo. Korosho ni kilimo muhimu kwa Tanzania. Taifa hilo huzalisha tani 200,000 za korosho na uuzaji wa zao hilo nje ya nchi huletea Tanzania dola milioni 340.9 mwaka 2017. Takwimu hizi ni kulingana na jarida la Forbes na gazeti la Citizen nchini Tanzania. Tunaungana naye mwandishi wa habari wa BBC kutoka Dar es Salaam, Abubakar Famau, atujuze zaidi kuhusu suala hili. Abubakar, shukrani za dhati kwa kuungana nasi moja kwa moja. Tunaona kwamba akaunti 3,000 zimefungwa. Labda kwa nini hatua hiyo ichukuliwe?
Naam, kama ulivyosema akaunti 3,000 zimefungwa. Imekuwa ni hatua ya serikali kama inavyodai kwamba inajaribu kupambana au kudhibiti watu ambao hawahusiki na kilimo cha korosho lakini wamejiingiza katika biashara hiyo. Kwa hiyo hiyo ni mojawapo ya hatua ambazo zimechukuliwa, na kwa upande wa serikali wanaonekana kuisifu, lakini ukenda kwa upande wa wananchi wenyewe wanaona kwamba hii imekuwa sasa ni kero kubwa sana, kwa sababu tunapozungumzia biashara ya korosho ni mnyororo mkubwa sana ambao unaanzia kwa wakulima kule na inakwenda kwa wafanyabiashara wadogo wadogo ambao wananunua zile, wengine wananunua zile korosho kwa ajili ya kuziuza. Sasa hatua kama hii inapotokea, bila shaka itakuwa imewapata kwa mshtuko mkubwa sana lakini vile vile italeta athari kubwa sana. Lakini mbali na hivyo pia tujue kwamba katika biashara hii ya korosho na ukulima huu wa korosho, saa ingine kuna hali ya kusaidiana. Utaona pengine mkulima mzee, mama labda mjane, yuko huko mashambani, mashinani, hana uwezo wa kuwa na akaunti, labda shamba ni la kifamilia ama la urithi. Pengine anaweza akachaguliwa mtu mmoja ambaye sio mkulima, lakini ni ndugu au ni sehemu ya umiliki wa lile shamba, akawa na akaunti. Sasa inapokuja kufanyiwa, kuangaliwa na kuthibitishwa kwamba huyu sio mkulima, lakini bila kujua kwamba ana uhusiano wa moja kwa moja na ule mkulima na kumfungia akaunti yake, bila shaka italeta athari kubwa sana, na ndio jambo ambalo sasa hivi linaendelea.
Shukran kwa maelezo haya ya kina, Abubakar.
Je, ni kwa namna gani unaweza kuhifadhi fedha zako ili zikusaidie katika siku za usoni, hususan wakati una dharura? Tazama taarifa hii ya mwandishi wetu Damilola Adi Odiachi kutoka Lagos ambayo imesomwa na David Nkya.
Wakati wa kulipa madeni, mifuko inakuwa haina kitu kabisa. Ni jambo ambalo linajumuisha maisha halisi ya mamilioni ya watu katika bara hili.
Tuseme kwa mfano, unapofanya kazi na unalipwa, unataka kujiwekea akiba, lakini kutokana na kuwa na bajeti kubwa, unashindwa kuhifadhi pesa.
Kutokana na aina ya bajeti, najitahidi kutumia fedha kwa uangalifu, lakini ni ngumu kiasi.
Kwa mujibu wa Benki ya Dunia, raia wa Afrika Kusini wanaweka akiba ya asilimia 16 pekee ya pato lao. Kenya ni asilimia 10 tu, wakati Nigeria ni asilimia 15. Ukilinganisha na China, takwimu hizi hazivutii kabisa. Raia wa China wanahifadhi asilimia 47 ya kipato chao. Tommy Alekodomo ni mpishi katika mgahawa mmoja mjini Lagos. Anaamini kuwa anaweza kuhifadhi zaidi kama ataamua kwa dhati kufanya hivyo.
Pesa zote ninazopata nazitumia katika biashara yangu ama kulipa kodi ya nyumba na hata kumpeleka binti yangu shuleni. Matumizi ya maisha kwa ujumla.
Na tulipouliza ni mbinu zipi anaweza kutumia kuweka akiba, akajibu
kutengeneza fedha zaidi.
Sasa ni kwa namna gani tunaweza kuweka akiba ya fedha zetu kwa usahihi? Lanuo Olushola, mtaalamu wa masuala ya maisha ya kila siku, anashauri.
Sababu moja kwa nini watu hawajiwekei akiba ni kwamba hawajaweza kuangalia na kupima maisha yao, hususan ya mbeleni. Ni muhimu kufahamu kuwa maisha ambayo hayana tathmini ni magumu kuyaishi.
Na iwapo ilikupita, tulisafu mtandaoni na kukuchujia taarifa muhimu mbalimbali. Tuanzie na jarida la Swahili Times ambalo linaripoti kwamba polisi jijini Mwanza wamekamata kilo 323.6 za dhahabu na fedha milioni 305 za Tanzania zikisafirishwa kuelekea mkoani Geita. Watu watatu walikamatwa katika tukio hilo. Gazeti la The East African inasema kuwa Tanzania imeanza kupeana vibali kwa wafanyabiashara kuweza kuagiza sukari kutoka Uganda kufuatia upungufu wa tani 290,000 ya bidhaa hiyo. Tanzania ilikuwa imeweka marufuku ya kutoa vibali vipya katika hatua ya kuwalinda wazalishaji na wafanyabiashara wake. Na hatimaye, kulingana na Mwananchi, Rais Magufuli ametoa maagizo kwamba viongozi wa CCM hawapaswi kuitwa waheshimiwa, badala yake anataka waitwe ndugu au komredi. Na mie ni Lynace Mwashighadi, mwisho mwa Mitikasi Leo, makala kutoka BBC.